Uje utoe neno la shukurani.
Mheshimiwa Baba Askofu Profesa Mkuje, Mheshimiwa Mapadri mlioko na viongozi wote wa dini, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mawaziri, Makatibu Wakuu, viongozi wote mliopo, waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Balozi John William Herbert Kijazi ambaye leo tunakwenda kupumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Lakini kama mwakilishi wa familia nimekuwa nikipata maswali mengi. Hivi familia ya marehemu ni nani? Najua wengi mmemwona mama, kwa hiyo mnamfahamu. Naomba vijana wake watatu mpite mbele hapa, mmoja akiwa na mke wake, niwatambulishe haraka haraka. Waswahili wanasema sije mkatuuzia mbuzi kwenye gunia. Wa kwanza kabisa ni kijana wake wa kwanza, wa kwanza kushoto, anaitwa David Kijazi na yuko na mke wake. Alafu wa pili ambaye ndio yuko mwishoni anaitwa Emmanuel Kijazi. Kuna mmoja naona ametoka kidogo anaitwa Richard, nadhani ataingia muda si mrefu. Kwa hiyo hawa ndio wanafamilia wa karibu ya marehemu Balozi John Kijazi. Naomba tukae. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya familia napenda kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha toka tulipopata msiba huu hadi siku ya leo tunapokwenda kupumzisha baba yetu, kaka yetu, na kwa wengine wanafamilia ni mdogo wao. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika na viongozi wote, kwetu sisi tukio hili lilipotokea ilikuwa kwa kweli ni mshtuko mkubwa. Hatukutegemea kwamba tungeweza kuvumilia na kuwa katika hali hii tulionayo. Na hii inatokana na ukweli kwamba kwa wale wanaokumbuka, tarehe 17 mwezi wa kwanza tulifiwa na kaka yetu wa kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulifika hapa ukatupa pole na ukaongea na marehemu na kumpa wosia kwamba ameondokewa na kaka yake mkubwa, na ukampa wosia kwamba yeye ndiye amebaki kiongozi wa familia kwa sababu wazazi wetu wote wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo baada ya kumaliza msiba ule, tulikaa kikao, tukaweka mipango mingi ya kifamilia chini ya kiongozi wetu mpya ambaye ndio kiongozi wa familia, bila kujua kwamba Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo tuliposikia taarifa za kifo hiki tulianza kujiuliza, Hivi hili ni kweli au sio kweli? Tulikuwa tunaongea na baadhi ya wanafamilia jana, mpaka leo wengine hawaamini, wanaona kama ni ndoto, wanasubiri asubuhi ifike wajue kwamba walikuwa kwenye ndoto na sio kweli. Lakini imefika mahali tumelikubali kwamba ndio ukweli, hakuna namna na hatuwezi tukaligeuza. Kwa hiyo tumelipokea kwa moyo mkuu, tumelikubali, hatuna namna nyingine ya kuweza kulibadilisha. Kwa hiyo kama wanafamilia tumekubaliana tuendelee kuwa wamoja. Wazazi wetu wametangulia, kaka yetu wa kwanza ametangulia mwezi uliopita, kaka wa pili naye anaondoka, na kwa bahati mbaya wote wameondoka kwa ugonjwa huo huo, heart failure, kushindwa kufanya kazi kwa moyo. Lakini tunakubali pia kwamba haya yote ni mapenzi ya Mungu. Katika sala maarufu ya Baba Yetu tunasali kama alivyosema Baba Askofu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Sisi tulitaka iwe vinginevyo, lakini Mwenyezi Mungu ameamua. Tulijitahidi sana alipokuwa amelazwa hospitali ya Benjamin Mkapa kujaribu kuokoa hali yake, na yeye mwenyewe alitupa matumaini kwamba anaendelea vizuri, na tulikuwa tunamuona kwa kweli anaendelea vizuri. Na siku za mwisho mwisho akatuambia, msiwe na wasiwasi, hili nalo litapita. Sasa ndio tunaanza kutafakari maneno yale, msiwe na wasiwasi, hili nalo litapita. Lakini kikubwa kama ninavyosema, ilikuwa ni mshtuko mkubwa, lakini pamoja na jitihada za madaktari limetokea hilo ambalo limetokea. Sifa kubwa ya marehemu imetajwa katika historia yake au wasifu wake binafsi, lakini pia katika ngazi ya familia. Nipende kuarifu kwamba marehemu alikuwa na sifa kubwa tatu. Kwanza ni upendo. Alikuwa anawapenda ndugu zake wote bila kubagua, na hata katika kikao cha mwisho alisisitiza sana swala la upendo. Lakini pia alikuwa ni mtu wa kujishusha. Hata katika vikao vyetu vya kifamilia ni mtu ambaye huwa alikuwa anapenda sana utani, tofauti labda na wengine mnavyomuona kwenye vyombo vya habari. Anapokuja kwenye vikao vya kifamilia anacheka na watoto, anaongea na watoto, anataniana nao, kitu ambacho kimetufanya kuwa karibu naye na kumuona ni mwanafamilia ambaye ni sehemu ya familia kwa dhati. Lakini sifa ya tatu ya marehemu ni mtu ambaye anapenda principles. Hapendi kuyumbayumba kwenye vitu ambavyo anaona principles zake zinaeleweka. Kwa hiyo kwetu hili ni somo kubwa kwake. Ametufundisha kwamba kama wanafamilia lazima tupendane, lazima tujishushe na lazima tujiwekee principles za maisha ambazo zitatusaidia kwenda mbele kama wanafamilia. Na Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwathibitishie kwamba tutaenzi yale mema yote ambayo marehemu ametuachia au ameturithisha kwa maisha yake, si kwa maneno tu bali kwa vitendo. Na kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba moyo wa mtu mwema japokuwa unasimama kufanya kazi, lakini kwa vile moyo umekuwa ni mwema, umegusa maisha ya wengi na utaendelea kuishi kwa wale ambao moyo wake wa upendo umewagusa. Kwa hiyo baada ya kusikiliza maneno mbalimbali ya viongozi waliotolewa jana, lakini pia na sisi wanafamilia kama tulivyoona, ni kwamba marehemu aligusa maisha ya wengi, na kama ambavyo imeahidiwa kwamba serikali itaendelea kumuenzi na sisi wanafamilia tutaendelea kumuenzi kwa vitendo.
Yako mengi aliyofanya kwenye familia na nisingependa kuanza kuyataja hapa. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya nisimame hapa ni kuwashukuru sana wote mliotupa ushirikiano toka alipoanza kuugua hadi leo ambapo tunampumzisha. Nianze kwanza kwa kuwashukuru sana wenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma, ambao walifanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba afya ya marehemu inarudi kwenye uimara wake na anaendelea na majukumu yake. Nashukuru pia Baba Askofu wa Dodoma ambaye alishiriki au alikuwa mwakilishi kwenye ibada ya kwanza kumwombea marehemu wakati tunasafiri kuja kwenda Dar es Salaam. Nashukuru pia Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mapadri ambao walishiriki ibada ya jana. Na leo pia nipende kumshukuru Baba Askofu na mapadri wote ambao mmeshiriki katika ibada ya kumwaga ndugu yetu. Wingi wa viongozi wa dini ulioonekana hapa ni ishara tosha kwamba marehemu anakubalika kwenye jamii kama vile sisi ambavyo tumemkubali kwenye jamii na tutaendelea kumuenzi. Shukrani za pekee kabisa zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye pia amekuwa karibu na marehemu kwa muda mrefu katika maisha ya kazi. Jana ametuambia kwamba ameguswa sana na msiba ule na alikuwa anapenda kuendelea kumtumia, lakini kama maandiko yanavyosema, tunaweza tukampenda Mungu, tukampenda mwenzetu, lakini Mungu anapompenda zaidi anaamua kumchukua. Kwa hiyo kazi yetu iliyobaki sisi ni kumwombea Mheshimiwa Rais. Tutamwombea kama wanafamilia ili kuhakikisha kwamba anapata mtu sahihi wa kuendeleza yale mema ambayo marehemu ametuachia. Lakini pia tunamshukuru Makamu wa Rais kwa kuwa karibu na familia hii muda wote, lakini pia kufanya kazi kwa karibu na marehemu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii pia binafsi kukushukuru sana. Umekuwa karibu na familia hii muda wote. Tumepata msiba wa kwanza wa kaka yetu, ulikuja kuungana nasi japokuwa kutoa rambirambi, na jana tulikuwa wote wakati wa kumwaga Dar es Salaam. Leo umekuja hapa pia kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa wema wako na moyo wako wa kujitoa kuhakikisha kwamba unaipa faraja familia hii. Niwashukuru pia wote mlioshiriki, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya usalama, makatibu wakuu, manaibu wa makatibu wakuu, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mmeshiriki. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru sana wanahabari ambao wamekuwa wakiendelea kuwajuza Watanzania yanayoendelea katika ratiba ya kumpumzisha ndugu yetu. Niwashukuru wote, hatuna la zaidi ya kuwaambia kwamba neno kubwa kutoka kwetu ni asante. Asanteni sana, limetokea, mmetuunga mkono, tunawashukuru sana kwa dhati na tuwaahidi kwamba kama wanafamilia tutaendelea kushikamana kama ambavyo ulituasa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi kabla ya kumalizia kabisa, kijana mmoja wa marehemu alikuwa amekosekana, naomba mara moja asimame nimtambulishe Richard. Richard, tafadhali simama mara moja. Waangalie, huyu ndio kijana wake wa mwisho. Kwa hiyo ndio ambao wanao, kama mnavyoona, tulisema limetokea, tunalikubali, hata tukilia hatutamrudisha. Kwa hiyo nadhani vijana wote mnaona, pamoja na huzuni, lakini wako kwenye nyuso za faraja. Lakini faraja hiyo inatokana na ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwenu, tukielewa kwamba pamoja na kuondokewa na mwanafamilia mwenzetu, lakini ndugu zetu wako pamoja na sisi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nimalizie kusema kwamba Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.